Mtazamaji, tume ya kuajiri walimu humu nchini TSC imeanzisha mchakato wa kujaza nafasi za walimu walioondoka kwenye huduma hiyo.
Mwenyekiti wa tume hiyo Jamlek Muturu amesema maeneo yanayokumbwa na uhaba wa walimu yatapewa kipaumbele kwenye uajiri huo.
Ripota wetu Purity Museo anatuarifu zaidi.
Tume ya kuajiri walimu humu nchini TSC imeanzisha mchakato wa kujaza nafasi za walimu walioondoka kwenye huduma hiyo.
As a commission, what we are doing like this particular time, we have already a learning advert to replace the teachers who have left the commission in this county through natural attrition. We have already been replacing for the last 3 years teachers that have left the profession or the commission, and we are going to add more teachers.
Mwenyekiti wa tume hiyo Jamlek Muturu aliyezungumza katika taasisi ya mafunzo ya ualimu ya Tambach County ya Elgeyo Marakwet aliwahimiza walimu ambao hawajaajiriwa kutumia fursa hiyo kutuma maombi.
Hard challenges in some areas that are hard to staff areas. And as a commission, we are going to ensure that those areas where the deficit is very glaring, we are going to ensure that when you do staff rationalization and when we also deploy the newly posted recruited teachers, then we are going to consider those areas.
Alisema serikali inalenga kuongeza idadi ya walimu katika shule ili kuimarisha mafunzo katika taasisi zote za elimu za serikali.
Our message was very simple, that we work together with various stakeholders so that we can enhance performance. We can also create an environment where teaching and learning can be effective and can be done well.
Tume ya TSC imekuwa ikishutumiwa na vyama vya walimu na viongozi kwa kutoajiri walimu zaidi. Purity Museo, Darubini.